Ambaye ataendesha vikao vya ushauri nasaha, yani guiding and counseling sessions katika shule ili kukomesha visa vya utovu wa nidhamu shuleni. Kauli kutoka kwa baadhi ya wakuu wa shule za msingi eneo bunge la Marakwet Magharibi wakiongozwa na aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kuserwo, Timothy Tai, ambaye amesema kuwa visa hivyo vingi vinachangiwa na sababu nyingi, kwa mfano hali ngumu ya kiuchumi miongoni mwa maswala mengine.
You remember recently we had rampant strikes in our schools, and we'll bring our heads together and ask the government at least to employ one guiding and counseling teacher so as they give proper mentorship, guiding and counseling to these young ones so as they will become a better citizen of this country in the near future.
Watoto wanasoma, lakini wengi huko mbele hakuna kazi, hawapati kazi. Sasa hao wenye hata wenye wanasoma wanaona huko mbele ni kama wanapotesha tu nini yao. So kwa hivyo wanajihusisha na mambo mengi. Alafu mambo mengine ni hii social life. Na vitu vingi imeingia. Watoto wamejiingiza mambo mengi kama mihadarati, pombe. Na unajua hiyo inachangia sana mawazo ya watoto kuharibika.
Walimu waendeshe guiding and counseling in schools. Guiding and counseling, wa instill that guiding and counseling so that watoto wajue ya kwamba they are part of the society. Wakiwa na nidhamu watakuwa wanafanya kazi nzuri wakiwa jamii, wakiwa nyumbani. So I will encourage teachers, parents wakuwe karibu na watoto.